Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, mahali ambapo umeamka ukiwa haijalishi umeamka, hata kama ni kufurahia unafurahia, hata kama ni kilio unaendelea tunakulia. Hayo yote huwa nakwambia ya kwamba yale ambayo umeamka ukiwa unayapitia, Mwenyezi Mungu anakuelewa na Mwenyezi Mungu anakupenda. Sijui unaumwa na wapi, sijui ni kilio cha namna gani ambacho unalia ama ni kilio cha aina gani. Hayo yote Mungu anayajua, hizo changamoto zote Mungu anazijua na Mungu ataweza kukutendea. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili ukaweze kuendelea na kuongezewa nguvu za kustahimili yale yote ambayo unayaona ni changamoto kwako, unaona yamekuwa ni magumu. Mungu ako na jibu la kweli katika maisha yako. Nawa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth, ninakukaribisha ili ukaweze kunena na mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Karibuni tukaweze kuwa wa baraka kwa yule mwingine. Karibu.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Pastor Elizabeth Emmanuel. Na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ameweza kukuhifadhi, kukuweka vizuri na baraka zake zikiwa juu yako. Tutaweza kuzungumza siku ya leo neno lake kutoka kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ni mlango wa 23 mstari wa 35. Na kabla ya kusoma tunaweza kuomba. Mwenyezi Mungu Baba uishie na kutawala, tunaliheshimu kulicha na kuliabudu jina lako siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu umetusaidia tukafika mahali ambapo tumefika. Tunajua hakika kwamba imegharimu mkono wako Bwana, jitwalie sifa. Tunatubu kwako Bwana, ukatusamehe kwa kila hila Bwana, tunaomba msamaha kwako. Neno lako tunapoenda kusikiza kutoka kwako Bwana, zungumza nasi kwa sababu tuko tayari kusikiliza kutoka kwako. Mbariki mtazamaji wangu na neema yako ikazidi kututosha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno ambalo ni la siku ya leo nimesema tutatoa katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ni mlango wa 23 mstari wa 35. Na kabla ya kusoma nitaweza kueleza kidogo hicho kifungu. Hicho kifungu kinazungumzia dada wawili ambao Biblia inasema ya kwamba ni binti za mama mmoja. Mmoja alikuwa anaitwa Ohola na mwingine alikuwa anaitwa Oholiba. Ohola ni Samaria na Oholiba ni Yerusalemu. Na neno ambalo limeweza kuzungumziwa kwa wadada wawili ni ya kwamba they did what was detestable before the eyes of God. Walifanya chukizo mbele za Mungu. Walipeana miili yao, wakaweza kufanya uasherati. The Bible is calling them prostitutes. And they are two sisters. What a disaster from the same mother. Na ujumbe wao ama ujumbe ambao tunausoma unaashiria ya kwamba yale mambo yote waliweza kufanya katika kijiji kile, Mungu hakupendezwa. Na Biblia inasema ya kwamba ni majanga ama ni janga kubwa ambalo liliweza kuwafika, ambapo Mungu aliweza kuwapeana katika mikono ya wapenzi wao na wakapata kufedheheka, wakapata fedheha nyingi katika familia yao. Mahali ambapo tutasoma na ujumbe wa siku ya leo utatoka mahali pale mstari wa 35. Unasema, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umenisahau na kunitupa nyuma yako, basi kwa hiyo uchukue uasherati wako na uzinzi wako. Hii si neno ambalo ni la kuzungumza wakati tunaona ya kwamba everything is okay. Mungu hapa ana ghadhabu.
Mungu hapa amekasirishwa na yale mambo ambayo Ohola na Oholiba wanafanya. Na ujumbe wa siku ya leo kutoka pale unasema ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. Hakuna vile tutaweza kubadilisha usia wa Mungu. Hakuna vile tutasoma neno na tuanze kuweka maneno yetu tuibadilishe iseme kitu kingine ndiposa ikaweze kutufaa. Hapana, neno la Mungu ni kweli. Aliweza kunena maneno yale kwa sababu vile ile tabia ilikuwa na Ohola na Oholiba, yeye mwenyewe hakupendezwa na akawapeana katika matakwa yao, akawapeana kufanya yale waliokuwa wanataka kuyafanya, na Mungu akasema ya kwamba mwisho wao hautakuwa mwisho mzuri. In the state of our nation today, and apart from nation, in the state of our world, whatever is happening, chenye kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa ni ya kwamba mambo yale tunayafanya tukajipendeze sisi, tunayafanya tupendeze wanadamu, tunayafanya kwa msukumo wa shetani, lakini tunasahau ya kwamba kusoma na kuuliza Mungu chuo chake cha Biblia kinasema nini. Sasa tunang'ang'ana na jambo kubwa ambalo tunaliita LGBTQ, something like that. Na hii jambo ni kitu ambacho hata Biblia imekataa. Tukisoma tunaona Mungu hapendezwi na lesbianism. Tukisoma tunaona Mungu hapendezwi na gayism. Tukiona Mungu hapendezwi na zile ndoa ambazo tunataka kuhalalisha za jinsia moja. Na ndiposa siku ya leo ningependa kukuambia ya kwamba mtazamaji wangu, neno la Mungu ni kweli. Turudi katika neno la Mungu. Twende tutafute ya kwamba katika hili jambo Mungu anasema nini. Hata kama ni jambo limetuvika, hata kama ni jambo ni wakati umekuja wa aina hiyo, ni mambo ambayo yanaendelea, haijalishi ni nani atahalalisha. So long as Mungu hajapendezwa kutoka kwa kinywa chake, hajapendezwa na hilo jambo, itakaa ikijulikana ya kwamba hajapendezwa. Na ndio maana nimekuja siku ya leo nikuambia kwamba neno lake ni kweli. Tusome neno lake. Tunapopigana na hali kama hizi katika nchi yetu, tunapopigana na hali kama hizi katika mashule yetu, tunapopigana na hali kama hizi katika ndoa zetu, kwa sababu huenda ukapata ya kwamba kuna mtu ako katika ndoa, lakini yeye hapendezwi na mume wake, lakini anataka kwenda kukaa na mwanamke mwingine, ndio atakuwa anasikia ya kwamba ni kama ako katika hali ya ndoa. Huo ni ushetani, na hiyo jambo ambalo Mungu ambalo amelikataa, hata sisi wachungaji hatupaswi kuikubali. Kama neno lake linasema ndio, ndio, ndio neno lake. Kama neno lake linasema la, la ndio neno lake. Kwa hivyo ni kuhimiza siku ya leo na kuhimiza siku ya leo mtazamaji na msikilizaji wangu ya kwamba Mungu kama hajapendezwa, hajapendezwa. Na tukishika hilo neno lake, tukiangalia hata katika hali za mashule yetu, tukiangalia hali za mashule yetu, mzazi anafurahikia sana wakati anasema mtoto wake ako boys school, kwa sababu anajua katika boys school hakuna wasichana. Hiyo sio jambo la kufanya mzazi ukaweze kurelax, ukae na kuona ya kwamba everything is okay. Ombea mtoto wako, ombea kijana, ombea huyo kijana mahali pale shuleni, Mungu akaweze kumwekea hadaki yake. Mama ombea na baba ombea msichana wako katika pale shuleni, Mungu akaweze kumwekea hadaki yake, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea katika mashule yetu, mambo yanayoendelea katika kila mahali ni ya kwamba Mungu hapendezwi. Na hili jambo ambalo lilikuwa na Ohola na Oholiba si jambo nzuri, kwa sababu wakiwa wametoka tumbo moja ya mama yao, walikaa maisha ambayo hata mama mwenyewe kama kwa hali ya kawaida, mama mwenyewe hawezi kupendezwa na kitendo kama hiki. Watoto wasichana wake wanatoka wawili, badala ya kwenda kuleta good in-laws, wanaenda wanafanya usherati, wanarudi nyumbani, wanaenda wanatoa mimba, wanarudi nyumbani. Hii ni hali ambayo tunapaswa kusoma neno la Mungu na kuielewa kabisa Mungu anasema nini, kwa sababu neno la Mungu ndio la kweli. Haya mambo mengine yatakuja na kupita, miswada itakuja na kupita, janga zitakuja na kupita, lakini neno la Mungu ni la kweli.
Mungu alisema ya kwamba sijapendezwa. Mstari ambao tumesoma, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umenisahau. Ni jambo katika mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu, katika zile shida uko nazo, wewe umeona jambo tu la kutoa hiyo shida yako ni kwenda kufanya prostitution. Umeona tu shida yako, shida ya familia yako inaweza kutolewa tu na kwenda kuvisit waombezi na kwenda kutembelea waganga. Ni jambo gani ambalo Mungu anasema umenisahau? Kwa sababu neno lake siku ya leo haiwezi kuja kwako bure. Huwezi kuisikia mtazamaji wangu na ikuwe tu ilikuwa ya kukuentertain. There must be a reason for the word of God for you today. Kwa nini Mungu anasema umemsahau? Na inaendelea na kusema kwamba na kunitupa nyuma yako. Mambo yako umeyafanya kipaumbele. Mawazo yako ndio umeona yanafaa. Huwezi kumuuliza Mungu wakati jambo inaenda sengemnenge. Hutaki hata kupiga magoti na kuombea swala ambalo liko katika familia yako. Wacha nikuhimize siku ya leo mpendwa. Tunapatwa na shida katika familia, tunapatwa na shida katika mahali petu pa kazi, tunapatwa na shida kila mahali. Lakini mahali salama pa kupeleka shida zako na concerns zako ni mbele za Mungu. Si kwa watu wengine. Si kwa rafiki yako. Unaweza kumwambia rafiki yako, amesikiza, huenda atakuombea, huenda atakusaidia kimawazo, lakini mahali salama ni kumwambia Mungu. Na huyu Mungu siku ya leo anasema ya kwamba basi, na hii ni kama kuniambia na kukuambia ya kwamba katika mahali ambapo umejipeana kufanya mambo zako, kufanya chukizo mbele za Mungu, yeye atakupeana katika hiyo hali. Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu asitupeane kwa mambo ambayo tunayoyafanya na ni chukizo mbele zake. Mungu asituachilie. Ni maombi yangu ya kwamba kama vile aliweza kufanya na Oholiba na Ohola, asifanye nasi, kwa sababu siku hizi kuna uozo wa jamii. Kuna uozo wa jamii. Mambo yanatendeka na hii mambo ambayo inatendeka, unajua huwezi kuja kuambia mtu akija kutoa sadaka rudi kwa sababu wewe uko hivi na hivi. Rudi kwa sababu atakuja kanisani, atamtumikia Mungu na atafanya mambo mengi. Hii neno sizungumzi kwa watu wote. Nazungumza kwako wewe unayenitazama na kunisikiliza, ya kwamba chochote kinachoweza kumfanya Mungu siku ya leo aseme ya kwamba kwa sababu umenisahau mimi na kunitupa nyuma yako, basi nitakupeana katika hali yako. Mungu situpeane katika hali zetu. Mungu situpeane katika hali ambazo sisi wenyewe hatutaweza kujisaidia pale. Mungu utushikilie, na kama vile umetuonya kwa neno lako, kwa sababu neno lake siku ya leo ilikuwa ni ya kutuonya ya kwamba neno lake ndiyo haki, neno lake ndilo la kweli. Kama vile ametuonya siku ya leo, tukaweze kuchukua mausia yake, tukaweze kuchukua maonyo yake, tukaweze kuyafanyia kazi, na zaidi sana na kuhimiza, tukaweze kusoma na kuelewa Mungu anachokinena katika neno lake, kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. Bwana na akubariki unapoendelea na kuzidi kutafakari neno lake siku ya leo. Najua kwamba si neno rahisi kwako, lakini ni neno ambalo unapaswa kukaa na kuita Roho wa Mungu akaweze kukusaidia kutafsiri, kwa sababu ana neno na maisha yako siku ya leo. Jiulize swali hili. Mungu akikuachilia kwa ile hali uko nayo, uendelee nayo, je, utaweza? Shalom. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetusaidia na tukaweza kusikia mausia yako siku ya leo. Bwana, vile uliweza kunena na Samaria na ukanena na Yerusalemu, umenena nasi siku ya leo. Lakini tuna ombi moja kwako Bwana, ya kwamba usituachie katika hali zetu. Usiache kila mmoja katika hali yake.
Bwana, sisi bila wewe hatutaweza. Tusaidie na usimame pamoja nasi, utuonye kwa neno lako, tupe kutafakari na kuisoma na kuipenda na kuielewa neno lako, kwa sababu ukweli wote wa maisha haya uko katika neno lako. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Msaidie msikilizaji wangu na neema yako ikaweze kumfikia, na zaidi sana Roho wako Mtakatifu akakuwe mwalimu, akamfundishe kwa kina zaidi juu ya neno lako siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Ni kweli kabisa, neno la Mungu ni la kweli, na kile ambacho ameweza kuongea ama kutamka ama kupanga, hicho kitaweza kutimia. Ninajua ni fundisho ambalo umeweza kulishika kisawasawa na litaweza kukusaidia. Nawe mpenzi mtazamaji, endelea na kuwaza hilo neno, na ninajua ya kwamba hata Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, ataweza kuendelea na kukufundisha siku baada ya nyingine, dakika baada ya nyingine, na hilo fundisho ukilishika sawasawa, ninajua ya kwamba litakuwa ni la faida kwako. Kwa yale mambo mengine ambayo utakuwa unayafanya kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu na akutangulie, Mwenyezi Mungu na akuwe pamoja nawe, na aweze kuendelea na kukuongezea nguvu ukaweze kuyashinda yote. Ninajua ni siku ambayo wengi wanatarajia watoto kwa siku ya leo. Wale ambao mtakuwa mnatoka shuleni kwenda nyumbani, ninawatakia safari njema. Mungu awaongoze na damu ya Yesu Kristo ikaweze kufunika zile magari zote ambazo mtakuwa mnatembea nazo kwa siku ya leo, na muweze kubarikiwa wakati ambapo mtakuwa katika hicho kipindi. Tunaweza kusema ya kwamba ni cha midi. Mungu na aweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye.